Hii ni safari ya kumfuata Vivi Boutique mpaka Isyesye tuweze kufahamu kwa nini aliacha kazi ya air hostess au hudumu wa ndege wale tunavyopendeza and then akaamua kujiajiri na kufungua biashara yake. So hapa nilikuwa kwenye bajaji naelekea Isyesye Mbeya kwa ajili ya kwenda kupata au kujifunza kutoka kwa Vivi Boutique na kusikia stori yake namna gani anavyopambana na biashara. So nakumbuka hapa nilikuwa naelekea na bajaji wangu na hatimaye nikafika, akanishusha na nikaanza kuingia ofisini kwake.
Ehe. Finally nimefika Vivian Boutique. Na nimekutana na mtaalamu mwenyewe. Aya, mpaka nimefika. Mambo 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 za kwako za toka jana.
Vivi Boutique unapatikana Isyesye Mbeya, unahusika na kuuza nguo za kila design, za kike, za kiume, wanahusika na kuuza pia vitu tofauti tofauti. Kama unataka kutoka out kipindi cha sikukuu, sijui perfume nini, kila kitu wanahusika kuuza. Na nguo zao kiukweli, material mimi nimefanikiwa kuziona, kuzishika, sio mchezo. So kama uko Mbeya unataka kuvaa vizuri, Vivi Boutique iko Isyesye, mwanaume mwanamke, wanakusaidia uweze kung'aa vizuri, mikoba, kila kitu. So ndaanza rasmi interview naye.
Mambo vipi? Leo niko Mbeya na bahati nzuri baada ya training ya wafanyabiashara kuna dada mmoja mpambanaji naye pia alihudhuria training. Akasema niweze kuja kumtembelea ofisini kwake tujifunze vitu viwili vitatu. So karibu sana na nimefurahi kufika ofisini kwako, ofisi kali sana Vivi Boutique. Kwanza Vivi Boutique imetokana na nini?
Vivi Boutique kwa hiyo jina?
Kwa nini hilo jina? Na majina yako halisi ndo hayo?
Hapana.
Mm.
Majina yangu halisi ni Fortunata Petro.
Mhm.
Ndio majina yanatambulika serikali na wazazi na kila kitu.
Yeah.
Hii Vivi ni kifupi cha jina la mwanangu.
Mm. Ah, okay.
Yes. Kwa hiyo tuseme hii biashara ni kwa ajili yake.
Maana
Sio kwa ajili ya anaitwa jina Vivi.
anaitwa Vivian. Mm. Taje ni Vivi.
Yes.
Nice, nice.
Kwa hiyo ni kwa ajili yake.
Okay, super. Kwa unamwandalia future mwanao.
Yes.
Safi safi.
Kwa hiyo hii ni kwa ajili yake.
Super. So nitaka kufahamu kabla ya biashara una kitu gani ambacho kilikuvutia kuingia huko? Ulikuwa unafanya biashara mwanzoni toka labda unasoma na nini? Nataka tufahamu background yako.
Sijawahi kufanya biashara yoyote kwanza nazaliwa hadi nimekuwa.
Mm. Mhm. Ilikuwaje ukaingia kwenye biashara? Mm.
Yaani ni tuseme tu nimejikuta nipo kwenye business kwa sababu huwezi ukakaa tu ufanye chochote.
Mm. Mm. Mm.
Nishawahi kuajiriwa nyuma.
Na okay.
Yes, maana mimi nina career mbili, professional mbili.
Uliajiriwa kazi. Ah, okay.
Mimi ni mwalimu wa primary na nilivyomaliza nimemaliza chuo cha ualimu 2018.
Mm. Ah, okay. Mhm.
Yes. Nimesoma Moscow na Dakawa.
Na okay.
Nilipomaliza hapo nimebahatika kuajiriwa kwenye shule ya private iko Mwanza.
Mhm.
Nimefundisha pale like one year.
Mhm.
Baada ya hapo nikaona sasa walimu sio wito, maana watoto wanadharau.
Mm. Yeah.
Yaani wanamuona mtu mdogo, kwa hiyo dharau dharau ni nyingi.
Eh, mm,
Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa napenda since ni aviation.
mm. Na aviation, okay.
Yes. Kwa hiyo ikabidi tu niachane na walimu nikasomea mambo ya aviation.
Mhm.
Yes. Nimesoma Swissport pale, nimesoma kozi mbili.
Mm. Na okay.
Cabin crew na airline customer service.
Na wazee, haya ni mambo ya ndege ndege, ehe.
Yes.
Waongelee kwa Kiswahili, wengine unaweza ukawaacha ambao tujasoma.
Kwa hapo, yes, kuna uhudumu wa ndege na customer service, manake ni wale watu wanaofanya wale wa front desk.
Mhm. Mm.
Unavyoenda ku check in, ku book tiketi, yani yes, kufanyia boarding ndio kitu nilichosomea.
Mhm. Tiketi za ndege. Mm. Na okay. Na ukapata kazi wapi? Katika hizo nanili zote mbili?
Nimefanya kazi zote mbili.
Zote mbili. Ilianza ipi?
Nimeanza na customer service, then nikaja
Mhm. Ah, flight attendant. Jamani, mnaonaga dada wamependeza kwenye ndege wa hudumu, mmoja wapo ni yeye. Kwa sawa sawa. Na ukiangalia tu muonekano unajua yani automatic inafanana na wale wadada. Kitu gani kikufanya ukatoka kwenye ajira ukaingia kwenye biashara?
mambo mengi.
Hususan maana ukiangalia hudumu wa ndege, ukiangalia wadada miondoko, tunajua mishahara, tip nyingi.
Yes. Mambo mengi, timetable, tip ni nyingi actually.
Mm,
Popote yani, yote kazi yote ambayo ina interact na watu wengi tofauti tofauti, unajua pia unakuwa unatengeneza connection pia.
mm, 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 yeah.
Unatengeneza kufahamiana na watu wa juu zaidi, wakati wa chini, kwa hiyo unakuwa ni ile familia na design zote za watu.
Mm, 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 mm,
Kwa hiyo nilivyoona ile kazi naiweza na nimeweza kudeal na watu aina yote yote, maana kule utakutana na wenye visirani, waliopoa, yaani unakutana na watu aina nyingi.
mm, mm. Maana mnajua visirani vinaishaga kwa wapanda basi tu, hata wapanda ndege.
Kule ndo hatari.
Ehe,
Yaani kule mtu anajua anakumanage.
okay.
Nimenunua tiketi business class kaniambia nini?
Mhm,
Yes.
mhm,
Kwa hiyo hivyo nikaona kama hii inaweza kuweza. Kule kuna pressure nyingi.
mm, mm,
Kwa hiyo kama hizi pressure I can handle them, means kwamba hata nikisema niingie kwenye biashara ninaweza.
mm. Kuna presha gani? Mbona wanatisha watu wengine wanataka kwenda kufanya hiyo kazi? Kuna wengine wanatusikiliza ni wanafunzi.
Siwatishi kule raha.
Mm,
Raha yake unaheshimu, yani kuna ile respect unaipata.
mhm,
Alafu ile interaction na watu inakufungua akili. Yani unakuwa unaona like maisha ya watu yako hivi, kwa mimi naweza nikafanya hivi nikatoka namna hii.
mm, yeah, okay.
Na kiuhalisia siku gani ambayo unaikumbuka kwenye kazi yako ilikuwa na changamoto sana?
Changamoto ni nyingi. Vingine yani mtu tu unasahau tuseme. Changamoto ni nyingi actually. Waliopo huko wanaelewa changamoto ni nyingi.
Na okay, na siku gani ambayo ulikuwa na furaha sana? Yaani unaikumbuka unasema, ah, ile kazi japo ndio kulikuwa na changamoto ila kuna hii best day ilikuwa kwangu. Kwa hiyo nisha kuongea na dada mmoja naye mhudumu wa ndege ananiambia kuna siku alipewa tip ya $1,000.
Mimi kuna sitamtaja, ni biashara kubwa.
Mm. Mm.
Nilikutana na yani ile kumwamini mtu. Kule kuna kiwango cha hela utakiwa kuondoka nacho, yani cash.
Mm. Mm. Mm.
At least you transfers. Kuna limit ya cash utakiwa nayo.
Mm.
Kwa hiyo mtu akaniamini akaniachia cash nyingi ambazo sijui kushika.
Mhm. Mm.
Means kwamba nikirudi nitakutafuta utanipa cash zangu.
Mm. Bashishi zangu. Yeah.
Yani nilijihisi like kama mtu anaweza kuniamini kwa kuniona tu hivi.
Na mpaka akarudi ukampatia vizuri.
Mpaka rudi nikampa.
Na alikupa kidogo.
Yani kwenye ile tuseme 100% alinipa tip ya robo tatu.
Mm. Hatari hatari. He, ikawaje kuingia kwenye biashara? Kitu gani kifanya ukatoka kwenye ajira ukaingia kwenye biashara?
Tuseme ni time, muda.
Maanake kwa watu mm, mm,
Yani ukiwa umeajiriwa ni kumanage muda wako, yani ili ufanye vitu vyako binafsi, mambo ya familia, vitu vyako binafsi ufanye, inakuwa kazi.
mm, mm, mhm,
Kwa hiyo niliwaza tu nikaona at least nikijiajiri kuna some other stuff ambazo ni personal nitaweza kuzihandle kwa muda tofauti tofauti, kwa sababu ile kazi ina limitation of time.
mm, mm, yeah, okay. Mm,
Mfano ukiwa customer service, usipoingia shift ya asubuhi, ambapo asubuhi utaingia saa 1:30 utasaini, utatoka saa 9:30.
mhm, mm, mm,
Usipoingia huo muda means kwamba utaingia usiku.
mm, mm,
Kwa hiyo unaelewa, na ukitoka ile usiku unakuwa umechoka, manake the whole day ya mchana utatumia kulala, kupumzisha akili, au utafikiria mambo mengine kufanya.
mm. Na vipi kuhusu familia? Maanake muda mwingine wanasemaga mnasafiri sana, unaweza kukaa sehemu muda mrefu bila kuwaona.
Kusafiri, no, kusafiri sana sio kweli.
Mm, mm,
Kusafiri sana unasafiri sana. Ila sio kwamba ndo unakaa sana huko unaenda na familia.
mm, mm,
Kuonana na familia unaonana, sema ndo kwa muda mfupi. Yaani kuna limitation ya time kwa mambo yako wewe.
mm. Binafsi ya.
Yes, huwezi kufanya.
No, okay.
Waajiriwa wengi hata ukiachana mambo ya aviation, waajiriwa wengi wana limitation ya muda.
Mm, okay.
Wewe unajua asubuhi ukiamka ni kazini.
Mm, mm, mhm, mm.
Ukitoka kazini ni nyumbani. Nyumbani usiku ushaingia ufanye mambo yako tu madogo madogo. Asubuhi tena ukiamka ni kazini.
Kazini tena.
Yaani timetable yako inakuwa ni ile ile.
Nice.
Tofauti na mfanyabiashara.
Hatumaanishi jamani ajira ni mbaya. Tuko sawa sawa, ni nzuri na kuna watu wamefanikiwa sana kwenye ajira.
Ajira ni nzuri. Yes.
So kitu gani kwenye kuanza biashara wakati unatoka kwenye ajira, kitu gani kikusukuma kuingia kwenye biashara ya nguo? Maana kuna watu wengine kasumba kwamba nguo hazilipi.
Biashara yangu.
Kuna watu wanafungua biashara za nguo zinakufa na vitu vingine. Kwa kitu gani kikusukuma kuingia kwenye nguo za kiume, nguo za kike na vinginevyo?
Actually, the plan ilikuwa niuze viatu, sio nguo.
Viatu, ehe, sio nguo.
Na hata wakati tunaongea na mwenzangu aliniambia tuanze na viatu, tulianza masoko ya viatu, viatu, viatu.
Mm, mhm, mm,
Ila baadaye kabla hatujafungua hata kupata hiyo frame, tukasema sasa frame nzima itajaa viatu, tutaweza?
mm, mm, mhm,
Kwa maana yake mtu avae viatu kila siku.
mm,
Yes. Tukabadili, tukasema fanye tuweke kitu ambacho kitakuwa asipochukua hiki atachukua hiki, asipochukua hiki atachukua hiki.
mm. Hiki atachukua hiki atachukua. Mm.
Ndio maana unaona humu ndani kuna vitu vingi, kuna nguo, kuna perfume, kuna deodorant, kuna yes, everything, kofia, chupi, boxer, yani kila kitu kipo.
Ndio vingi ya nguo, kila kitu, kila kitu, vitu ya mhm, mm,
Sasa tukaona, maana unaweza ukaweka nauza matisheti tu, ukashangaa wiki inapita pola.
mm,
Hii biashara ni ngumu ya nguo, actually ni mavazi kwa ujumla ni ngumu.
yeah, mm, yeah, mm,
Kwa hiyo tulivyoona viatu itachukua muda sana, tukasema ngoja tu engage na vitu tofauti.
mm, yeah, okay.
Ndio tukaanza, tulianza yani hivyo anza tofauti na nilivyo sasa hivi.
Mm. Ilikuwa mwaka gani umeanza? Ndio ulifungua ile duka lako?
2024, no. Yes, 2024 mwezi wa 5 mwanzoni.
Yeah, okay. So far wakati unaanza biashara ilikuwaje?
Ilikuwa ngumu.
Nipe experience ya miezi 3 yako ya kwanza ya biashara.
Ilikuwa ngumu kwa sababu nature ya sehemu niliyopo.
Ugumu wake ulikuwa wapi? Mhm.
Ili duka, yani mimi nimeanzia eneo hili hili, japo sio humu ndani.
Mm, mm, mhm.
Ukitoka nitakuonyesha ni hapo tu. Ili ni la kwangu nimejenga.
Mm. La kwako mwenyewe, sio umepanga.
Yes. Yes, nimejenga. No.
Mhm.
Hapo unapoona ni kwangu. Unaona pako tofauti na huko kwingine ulikotoka kote.
Oh, nice, nice.
Hapa nimehamia Disemba tarehe 24 ndio hapa nimepazia.
Mm, mm. Jamani, hajapanga hapa, amejenga ni kwake. Eh?
Kwa hiyo nilivyoanza, nilianza na vitu vichache sana. Yaani nguo zilikuwa zinahesabika.
Mm, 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 mm.
Sikuanza hata na mdoli. Kuanza na viatu. Nilianza na nguo tu za kike na za kiume chache. Yaani unaelewa chache?
Yeah.
Chache. Kwa hiyo na nature ya eneo mtu anatarajia kwamba akiingia dukani akute vitu vimejaa.
Mm,
Ilichukua wakati mgumu. Ile miezi mitatu ilikuwa ni miezi ya kujijenga kwa wateja, ilikuwa ni miezi ya kujuana na wateja, nijue wanataka kipi niongeze kipi.
mm,
Sababu biashara ya nguo haihitaji tu ujaze, inahitaji uendane na trend.
mhm. Yeah, okay.
Yes. Unaweza ukajaza, especially nguo za kike zina changamoto.
Mhm.
Nguo za kike kila wiki anatoa nguo.
Kwa hiyo anaweza kutoa nguo mara mbili mara tatu.
Mm. Mm.
Sasa ukisema wametoa leo, mfano hii design nikaijaza yote dukani.
Mm.
Tuseme nikachukua hizi labda pisi 100, wewe unategemea zaisha leo?
Mm. No, hapana.
Ni uongo. Kwa hiyo kwenye nguo za kike ni changamoto.
Mm. Mm.
Kuja sana kwa mimi nilivyojifunza. Kwa hiyo mwanzoni nilipo ugumu ugumu ugumu, ila baada ya miezi sio mitatu, 5 hadi 6 ndo nikajua wateja wanataka nini wa eneo hili, niwachanganyie kipi watachukua kipi hawapendi.
Mm. Mm. Ndio unataka nini? Mm. Okay. Nice. Kitu kingine ambacho nitaka niweze kukuuliza, maana wafanyabiashara wengi pia, of course biashara mwanzoni inakuwa na changamoto kama ulivyoshare, baadaye inaanza kwenda vizuri kwa sababu ushawasoma wateja wako, lakini nafikia kipindi unatamani mtu uweze kujitanua zaidi. Kwa sawa sawa, na ili ufikie hicho kipindi lazima ujiandalie system ya kujilipa na nini. Wewe umeandaa system gani kwanza ya kuweza kujilipa mwenyewe? Maana kuna mwingine anatengeneza faida yote biashara na kula.
Yaani unajua jana nimetaka kusema iko kitu. Yule dada alipoongea baadaye nikasema watasema nimemuiga.
Ehe. Kuna training ya ehe.
Actually wewe pale ulitufundisha asilimia 30 mpaka 40. Ila mimi nilianza.
Mm. Mm.
Ilikuwa sijui ni asilimia 10 ndio nilikuwa natenga. Yes, asilimia 10 ya kulipa mwenyewe.
Ya kujilipa mwenyewe.
Ila hela yote ilikuwa inarudi.
Kwenye biashara. Na okay.
Yaani hela yote ilikuwa inarudi.
Mm.
Ila hapo kabla hela yote haijarudi.
Na hiyo ndio inawezekana ndio ifanya mpaka tukawa tunajenga hii ya kwetu tukajitegemea.
Yes, actually yes.
Kwa hiyo tusingekuwa na kujilipa, namaanisha ungekuwa mpaka sasa hivi umepanga. Nice.
Yaani mimi tuseme mpaka leo bado sijataka nichukue ile, yani ile profit nichukue niseme ni ya kwangu.
Mm. Mm. Nichukue. Mm.
Yaani mpaka leo bado nataka duka liendelee kujenga. Sijui unanielewa?
Kuja, yeah.
Yes. Nataka duka liendelee.
Kwa hiyo kwa ufupi ni kama unajenga biashara, ufanye biashara.
Yes, hapana.
Unachotaka ni biashara ikue.
Yes, ikue. Kwa sababu mimi ukienda kuangalia wateja wangu wengi, hata watu wasionijua.
Mm. Mhm.
Nilipoanzia mtu akikaa baada ya siku 3 siku 4 siku, yani sema mtu akikaa akija leo akakaa mwezi akaja, unasikia anavyoshangaa.
Mm. Mhm. Yeah.
Kumebadilika. Mbona hapo kwa hivi hivi yani hivi.
Mm. Okay.
Yes.
Super sana. Na kitu tukiongea sasa kwa upande wa sheria. Sheria zinawabana vipi wafanyabiashara wa Mbeya? Ukiongea kibiashara, tunajua wengine ambao hawafuati sheria wanakimbizana sana mamlaka, lakini kwa upande wenu naona umeshajirasimisha mambo mengi, uko vizuri kabisa.
Yes. Yeah, mimi kila kitu niko vizuri.
So sheria
Kila kitu. Yaani iko ni kitu ambacho nilitaka ili nikifanya hata kabla. Si mimi sipendi heka heka. Sipendi stress. Yaani niliamini kabisa ili ufanye biashara ukae nini?
eh,
Ukae usimame habari za heka heka.
mm, yeah. Mm,
Tenga tu nimeamua kufanya biashara, yes. Niende nikafuate leseni, hiyo service levy nilipe, niende wakanikadirie.
mm, mm, mm,
Means kwamba nikae comfortable. Wanapopita wale wanapita anytime.
mhm, mhm,
Habari za kufunga biashara umeondoka, maanake kuna wateja watapita. Huo muda unaofunga huwezi jua kuna wateja wangapi unamiss.
yeah.
Na huwezi jua watamaliza raundi zao ile kuzunguka saa ngapi. Kwa hiyo ni kitu ambacho sikutaka kabisa nicheze nacho.
Mm. Okay.
Yes.
Super. So tukiwaza in future, unaionaje Vivi Boutique? Lakini najua itafika mahali haitokuwa tu hivi, itabidi uajiri watu.
Yes.
Itafika mahali hautakuwa unakaa dukani wewe, itabidi wakae watu. Kwa sasa, japo jana tuliongea kidogo kuhusu uvivu wa kupost kwenye page yako ya Instagram. Kwa sasa na mimi nikiangalia tools zote unazo, una uwezo wa kuposti na hiyo sio changamoto yako wewe, hiyo wanapitia wafanyabiashara wengi. Kwa sasa hususan wale wanaown biashara, kwamba unamiliki biashara lakini wewe hutaki kukaa front kuweza kuitangaza biashara. Na wafanyabiashara wengi pia hata nguo wanaposti. Kwa sasa unakuta bora hata kidogo umejitahidi, sura inaonekana ni ya kwako, sema sura umeificha. Kwa sasa labda kuanzia leo ndo sura yako itaonekana. Lakini ukiangalia kuna impact gani ya social media kwenye biashara yako wewe, hususan kwa Mbeya, ukiachana na ile kutegemea wateja wanaopita tu barabarani?
Kwa Mbeya kwangu mimi niseme bado, yaani mimi kitu nilichojikita nacho sana ni kwa sababu at first nilikuwa hata sina hilo bango hapo, kwa hiyo ni ngumu mtu kupata contact za ofisi.
Mm, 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 mm,
Yes, lakini kwa najitahidi kila mteja anayeingia tuna exchange, kila mteja anayeingia tuna exchange.
mm,
Na nimepata yani kupitia hao tunaofanya exchange ndio wanaoniletea wateja.
mm. Okay.
Yes. Maanake kuna ile kwamba hii nguo nimenunua kwa vivi, hauwezi kuipata kwingine, nenda kwake, ananipa namba, tunawasiliana kwa kupitia wateja wengine nao tunaobadilishana status nini, anampa mwingine.
Mm, mm, yeah. Mm, mhm, mm.
Kwa hiyo mimi status yangu ina viewer wengi kuliko mitandao mingine.
Wengi, okay.
Kwa hiyo mimi wateja wangu wengi napata kupitia WhatsApp, na hata sales nyingi kuonyesha nazifanya kupitia WhatsApp.
Nice. Okay. Mm. Nice, nice. So inabidi pia uongeze kwa mfano hizi Facebook, Instagram, sijui TikTok, hizo ni sehemu za kuvuna. Kwa huko tujitahidi kujipromote ili tuwavune wengi waje WhatsApp ili walau hata viewers wako wa status kuposti mzigo mpya iwe rahisi. Kwa sasa, kwa sababu tukiacha hiyo engo tutabaki na watu wale wale, ndio utakuwa unapata referrals za watu tofauti, lakini tukiweza kumaximize kuna hizi platform ambazo zinatuletea watu wapya kwa nguvu yetu, it's better. Mimi nataka nikuulize, siku unaacha kazi, unawaambia wazazi naacha kazi, naingia kwenye biashara, ndio ilikuwa maamuzi ya wewe na Mr. yuko nyuma, Lakini wazazi walipokeaje?
Mimi mpaka leo naambiwa ni apply.
Mpaka leo unaambiwa apply kazi, eh? Na unawaambiaje?
Sasa hapa nikiongea wataona, lakini hivyo
Ana of course mpaka umeongea hivyo nakuona, eh?
kuna muda tu unadanganya, ambaye nishatuma. Yametoka vipi?
Wazazi wakija ofisini kwako?
Sijatoka. Actually mimi nakaa mbali nao sana. Alikuja ni mzazi mmoja. Yes, yani ile tu unaona kwenye picha video hivyo. Nakaa nao mbali.
Tunakwambia bado apply kazi. Of course ni kawaida.
Yaani kuna ile mzazi anakwambia, mfano mimi mzazi wangu anaamini serikalini huko sikiwa.
Yeah, okay.
Yes. Kwani
Hatumaanishi jamani ajira ni mbaya. No, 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 no.
ajira nzuri, sema mtu anafuata passion.
Nzuri na unaangalia kile ambacho unaona kinakufaa.
Yes. Ambacho yes kitakufavor.
No, okay, sawa. Kitu cha mwisho cha kushare kwa wanawake wa Mbeya wapambanaji hususan kwenye sekta ya biashara. Lakini nikiangalia wanawake Mbeya wanajitahidi sana kupambana.
Kwenye sekta ya biashara mno mno. Hiyo ni kweli. Tusikate tu tamaa kwa sababu kuna ile mtu amefungua, wengi sana hata mtaa wengi wanafungua wanafunga. Yaani mtu anafungua kodi inavyoisha humuoni tena. Sasa ni ile huwezi ukafungua kitu ukapata hapo hapo. Yaani lazima uwe mvumilivu. Huwezi ukafungua ukapata hapo hapo.
Okay.
Mtu unaweza ukakaa kodi yako ikaisha hujapata kodi. Yaani hujapata mauzo ya kurudisha kodi. Yes, lakini bado upo unapambana. Unaamini maana kuijenga biashara sio kitendo cha kulala na kuamka. Sio kitendo cha mwezi mmoja wala mwaka mmoja.
Yeah.
Yaani mtu unaweza ukajikuta unatumia more than 2 years kujenga biashara ili ufahamike, ili sales zako uone zinapanda na profit.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo cha kushauri tu ni wasikate tamaa.
Haya, wewe ni mfanyabiashara, Mr pia ni mfanyabiashara, familia yote ni wafanyabiashara. Tuko sawa sawa. Na unajua watu wengi wanasema familia zikiwa za Mr and Mrs wote wafanyabiashara, kuna time pia mnakosa hata muda wenu ule wa uhuru. Mnakosa pia hata muda wa kuwakea watoto vizuri, kwa sababu kila mtu anapambana na biashara.
Anawaza yes.
Nyie mmeweza kuifix vipi hiyo na bado mkapata ile muda wenu? Maana mnaweza mkashangaa mna spend kujenga biashara, lakini ile bondi ya familia sio pamoja. Maana kuna wafanyabiashara wengi wanapitia hiyo. Mama mfanya biashara, baba mfanya biashara.
Haya, ni sisi tuseme tu ni tumejikuta biashara zinaendana timetable. Asubuhi, jioni tupote. Asubuhi, jioni tupote. Mimi sometimes unaweza ukaingia humu ukamkuta Mr. ndio yupo. Maana yake amekuja kunisaidia kuuza, mimi nipo zangu kuchukua mzigo.
Na okay.
Kwa ni ile times na maana nikasema kuna raha kujiajiri kwa sababu naangalia this time iko favorable ya mimi kufanya vitu vingine.
What if ungekuwa umeolewa na mtu ambaye ameajiriwa?
Bado isingekuwa kigezo. Yaani bado isingekuwa kikwazo kwa sababu gani? Hata waajiriwa wana tena waajiriwa raha sana kwa sababu timetable inajulikana.
Ewa.
Asubuhi saa 2, saa 10 ofisi zimefungwa, umerudi nyumbani.
Kwa hiyo anaweza kujitetea aje ofisini akusaidia tupambane biashara iweze kukua vizuri.
Ikuwe yes, yani hivyo.
Yeah, okay. Sasa so mimi nikushukuru kwa time yako. Jamani, kama uko Mbeya unataka kuvaa upendeze, kama ni mkaka, kama ni mwanaume, kama mwanaume, kama ni mdada, unataka chochote kile, hapa ni Isyesye, njoo kwa Vivi Boutique. Kwa sawa sawa. Na of course pia nita collaborate page yake. Kama una chochote unataka kufanya shopping sikukuu, jamani, Ramadhani hiyo ndio naishia kwa, kuna Eid, kuna Pasaka, nguo zote kali zinapatikana hapa, na ni mdada wa fashion. Mimi nikiangalia hakuna vitu vya low quality. Kwa kama unapenda nguo zile zenyewe zinazo unatoa hela yako usononeke moyoni, basi njoo Vivi Boutique.
Na bei ni affordable sana.
Na bei pia ni affordable na kuna ofa msimu wa sikukuu.
Ni affordable. Yes.
Karibuni na Mungu awabariki. Ni asante sana, utakie siku njema na biashara njema.
Gates are open. I just wanna feel this moment. Oh, I just wanna feel this moment. Oh, I just